Binafsi nimesikitishwa sana na taarifa za kifo cha Bernard Camillus Membe, na kwa namna ya kipekee mimi imenigusa zaidi, na nitaelezea katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, nakumbuka miaka 17 iliyopita wakati nikihitimu darasa la saba, Bernard Camillus Membe akiwa ndiye mbunge wa jimbo letu la Mtama, katika siku ile ya mahafali, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa mahafali ile, na nakumbuka nilipewa cheti cha uongozi bora na alinipongeza sana, na alisema ananiona nikiwa kiongozi mkubwa. Hilo mosi. Lakini pia alitoa sapoti kubwa, alinunulia madaftari mengi ambayo sikumbuki kwa idadi yake, kama motisha, akiwa na matumaini kwamba nitaendelea na elimu ya sekondari baada ya kumaliza darasa la saba. Kumbuka katika wakati huo kijiji chetu kilikuwa bado hatuna mwanafunzi hata mmoja aliyewahi kwenda sekondari. Kwa hiyo haya matukio mawili ya siku ya mahafali yananikumbusha kwanza mafanikio ya kitaaluma ambayo aliyaona, ni kweli nimeyafikia kwa kiasi chake, lakini mafanikio ya kiuongozi mkubwa ambao aliuona kwangu, ninaona bado sijafanikiwa kumuonesha akiwa hai. Jambo la tatu ni kwamba licha ya Membe kuwa alikuwa mbunge wa jimbo langu na mbunge wangu, lakini pia amesoma shule ambayo na mimi pia nimesoma Namupa Seminari. Nakumbuka akiwa mbunge tukiwa Namupa Seminari, alikuja kutoa motisha kwa sisi wanafunzi, kutuhimiza tusome kwa bidii. Lakini licha ya kwamba shule ile ni kitalu cha kuandaa vijana kwa ajili ya kuwa mapadre, lakini vile vile kazi mojawapo ni kuandaa vijana ambao watakuwa Wakristo wazuri. Na Bernard Camillus Membe alikuwa daima akitushawishi kwamba ikitokea hauendi kuwa padre, hakikisha unakuwa Mkristo mzuri, unakuwa mtu mwema katika jamii. Lakini pia katika kutoa motisha ili tuweze kusoma kwa juhudi, alitoa ahadi ya 200,000 kwa kila mwanafunzi anayepata division 1. Nakumbuka nilipata kuwa miongoni mwa wanafunzi waliobahatika kupata division 1 nilipohitimu Namupa Seminari mwaka 2011, na ninakiri kuipokea fedha hiyo na ilinisaidia sana nilipokuwa katika kidato cha 5 na 6. Kwangu, maisha yangu na kipindi hicho, 200,000 ilikuwa ni fedha kubwa sana. Hilo jambo la pili ninapomkumbuka Bernard Camillus Membe. Lakini jambo la tatu, Bernard Camillus Membe hakuwa mtu wa majivuno. Licha ya kuwahi kuwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, licha kuwa mbobezi katika diplomasia, lakini vile vile licha ya kuwa ni miongoni mwa watu ni makachero, wanaitwa makachero wabobezi ama waandamizi katika taifa la Tanzania, lakini Bernard Camillus Membe sikuwahi kumwona akiwa na moyo wa kujivuna. Moyo wa majivuno Bernard Membe hakuwa nao kabisa. Nakumbuka mwaka 2020 palipovuka na kuibuka migogoro ya kisiasa na akaamua kuachana na Chama cha Mapinduzi na kujiunga chama cha ACT Wazalendo. Nilipata bahati ya kumpigia simu Bernard Camillus Membe ili niweze kufanya naye mahojiano juu ya mustakabali wake akiwa wakati akiwa Zanzibar. Kumbuka Bernard Membe kutoka kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini vile kuwa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo mwaka 2020. Alikubali kufanya mahojiano nami na YouTube channel yangu ikiwa na subscribers 25 tu. Nitarajia Membe hatokubali kufanya mahojiano na mimi, lakini alikubali tujaribu kufanya mahojiano. Kwa sababu za mtandao mahojiano hayakuwa vizuri, tukasitisha na kupanga siku nyingine.
Lakini hatukuweza kufanikiwa kupata hiyo siku nyingine, kwa sababu pia naona majukumu yalikuwa mengi, na kipindi kile Zanzibar siasa ilikuwa iko moto kweli kweli. Kwa hiyo kwa haya mambo matatu inayomkumbuka, nasikitika kwamba hajafaulu kuniona nikiwa katika kiongozi, nikiwa katika jicho ambalo niona la kuwa kiongozi mkubwa Tanzania. Hili nasikitika. Lakini vile vile licha kwamba nilikuwa nazungumza naye wakati huo na kumkumbusha mambo mengi yalikuwa yanatokea wakati wa kampeni, wakati wa kijiji chetu, katika kijiji chetu kuna mwembe ambao yeye mwenyewe alikuwa anauita mwembe wa ushindi. Lakini nakiri kwamba sikumpa maua yake, na inanisikitisha sana kwa kifo hiki cha ghafla. Binafsi kama miongoni mwa wafuasi wa Bernard Camillus Membe kisiasa, mafanikio yake kisiasa yalikuwa yananipa motisha. Ni miongoni mwa watu walionifanya niipende siasa katika mikoa ya kusini. Bernard Camillus Membe kwangu mimi binafsi kwa kweli inanisikitisha sana sana sana. Lakini Mungu amrehemu, Mungu amsamehe makosa yake yote, na Mungu aiweke pema roho ya marehemu wetu Bernard Camillus Membe. Mungu ndiye aliyetoa, Mungu ndiye aliyetoa, jina lake lihimidiwe milele. Amina.